Brother. Naam kaka. Dada yangu. Ah. Kuwa na amani bwana kaka. Oh, salama huko bwana.
Kwani kaka, tatizo nini jamani? Kunisindikiza tu.
Ah, sawa.
Bebe vitunza.
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo.
Ndio tumemaliza au?
Kurudio nimechelewa, nyie muwezi elewa.
Ah, aisee.
Ah, nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo dunia.
Dunia ina mambo mengi.
Nienda tusimrudi hapa. Basi tena. Wewe vipi?
Hamna samani.
Mbona hujapiga hodi sasa? Tulikuwa uchi.
Samani jamani, kuna umbea nataka ni wape. Hatari. Aha, afadhali tu umeingia. Maana kuna umbea nataka ni wape. Naomba ukae hapo. Wewe. Jamani, kuna taarifa zozote mmezipata? Hakuna. He, jamani. Acha. Kumbe Suzi sikatoa mimba.
Hey! Mtume.
Aibu Jamani yule mtoto nyinyi.
Na mwaka.
Anaonekana mpole. Kumbe mcharuko. Katoa mimba huko. Mpo wapi?
Upole wote ule.
Haya baba, ombe yako ushatuletea, tumeusikia, fanya uende. Chumba cha wanawake hakikuhusu.
Jamani. Na kwa letea umbea watu mnanifukuza.
Tunashukuru umbea tumeupata, asante sana baba.
Asante kwa kushiriki. Mazito.
Ukielewa wangu umeniponza jamani.
Kwa kweli.
Mm.
Hatari.
Jamani. Nawa ule chakula. Nawa ule. Nilikwambia ukila ndo utapata nguvu ya kuweza kupambana na kila kitu. Haya, nao. Kula. Kula. Suzi, naomba ule chakula.
Okay, baby, mama, mama.
Sawa.
Okay, ndio hizo mtama. Bye baby. Bye.
Sawa. Karibu tena katika himaya yangu. Mambo kama haya mjini afunamo unahamia wapi? Kimfano.